Mwandaaji ni ukombozi wa kifikra. Msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Facebook Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Kama ulikuwa hujui kuwa kuna mtu alimsaidia Mwalimu Nyerere kwa hali na mali kwenye harakati za kudai uhuru, wacha nikufahamishe. Twende sambamba. Watu wengi huamini Mwalimu Nyerere alipambana mwenyewe kwa nguvu zake kudai uhuru. Hilo si la kweli. Kuna mtu alimshika mkono Mwalimu Nyerere na alitumia mpaka mali zake kumsaidia Mwalimu Nyerere kufanikisha uhuru unapatikana, naye si mwingine ni Dossa Aziz Ali Dossa Kidonyo. Pengine kukosa huyu jamaa, historia ya nchi yetu isingekuwa kama hivi ilivyo sasa hivi tunavyoijua. Huyu jamaa ni mtu muhimu sana katika taifa letu, pengine ni zaidi ya Mwalimu Nyerere, na historia yake ilibidi iandikwe na kusomwa mashuleni kama ilivyoandikwa na inavyosomwa historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata huyo mtu pia tungeweza kumsoma, lakini kwa masikitiko makubwa historia yake kwa sasa haiwezi kutambulika na haitambuliki kamwe, na umuhimu wake kwa taifa pia kwa sasa hautambuliki. Huyu ni Dossa Aziz Ali. Wakati wa uhai wake kiukweli alikuwa mtu mwenye utu, upendo, ukarimu, mwenye subira na mtulivu. Pia alikuwa mtu mwenye imani, aliyejaa amani, mpenda haki, aliyetetea usawa, akaishi salama na uzalendo wake mkubwa aliokuwa nao wa kutoa na kujitoa kumsaidia Mwalimu Nyerere kufanikisha kuhusu mikakati ya ukombozi na kutumia mali zake kwa ajili ya ukombozi wa Tanganyika kulimfanya Dossa atambulike bila kujitambulisha. Dossa hakuogopa kufilisika kwenye akili yake, wala hakuwa mbinafsi aliyebeba mafanikio ya wengi, na aliamini kuwa mtu muoga ni mtu anayeishi kwa ajili yake tu. Kwa kufanya hivyo alitimiza lengo la uwepo wake hapa duniani la kufanikisha maisha ya wengi, na yeye akavuna mema kwa Mwenyezi Mungu. Matendo yake makubwa kwa Tanganyika ndiyo yanamfanya asisahaulike. Unapoutafuta ukweli kuhusu historia ya ukombozi wa Tanganyika, licha ya kuwa hajaandikwa popote kwenye historia, ili wananchi wamsome na kutambua mchango wake. Dossa pamoja na kutumia mali zake katika kujenga TANU na ukombozi wa Tanganyika, hali iliyomfanya aitwe The Bank na baadaye kufa masikini, hakulalamika, hakusikitika wala hakujuta kutoa mchango wake huo katika kuiletea nchi yake uhuru, kwani usipotarajia mengi kutoka kwa watu, mfadhaiko wako utakuwa ni mdogo, na ukitarajia mengi kutoka kwa Mungu hautofadhaika kabisa. Dossa ni nani? Dossa Aziz Ali almaarufu alijulikana kwa jina la Dossa Aziz. Alikuwa mwanachama wa chama cha TAA na baadaye TANU, akimiliki kadi namba 4 ya TANU, huku kadi namba 1 ikimilikiwa na Mwalimu Nyerere. Mzee Ali Sykes akimiliki kadi namba 2, huku kadi namba 3 akimiliki Abdul Wahid Sykes. Huyu Mzee Ali Sykes na Abdul Wahid Sykes ni babu zake msanii wa Bongo Flava Dully Sykes, na John Rupia akimiliki kadi namba 7. Dossa ni mtoto wa kwanza wa Mzee Ali Kidonyo. Mzee Ali Kidonyo almaarufu mzee huyu alijulikana kwa jina la Azizi Ali. Hili jina Azizi sio jina lake halisi la kuzaliwa, bali jina hili alipewa na wananchi wa Mzizima, sasa hivi ni Dar es Salaam, wakimaanisha mpenzi, yaani aliitwa kipenzi chetu Ali na wakazi wa Mzizima enzi hizo, kutokana na wema na ukarimu wake aliokuwa nao, jina ambalo lilipelekea kupotea kwa jina lake la ukoo wa Kidonyo. Azizi ni neno la Kiarabu lenye maana mpenzi, ndiyo maana watu wengi huwaita watu wanaowapenda jina hilo. Dossa Azizi ni Mdigo kutoka mkoani Tanga, lakini ni mtu aliyezaliwa na kukulia Mzizima, kwa sasa Dar es Salaam, na sehemu aliyokuwa anakaa awali ni Mtoni Mbagala, wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, Ambao mtaa huo almaarufu hujulikana Mtoni kwa Azizi Ali. Kwa heshima ya baba yake, mtaa huo umeitwa jina la baba yake, ambapo baadaye alihama na kwenda kuishi Mlandizi Kibaha mkoani Pwani. Huyo Dossa Azizi Ali Dossa Kidonyo alizaliwa miaka ya 1920. Baba yake kwa maana ya Mzee Azizi Ali Dossa Kidonyo alikuwa ni askari wa Kijerumani aliyepigana vita vya kwanza vya dunia, lakini pia alikuwa tajiri mkubwa Dar es Salaam enzi hizo. Mzee huyu alimzuia mtoto wake yaani Dossa asiende shule ili apate elimu ya Qur'an kwanza hadi alipofikisha umri wa miaka 14. Asili ya utajiri wake, Dossa alikuwa tajiri kutokana na kurithi mali kutoka kwa baba yake, kwani baba yake Mzee Aziz Ali alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa Tanganyika na mtu wa kwanza Tanganyika kununua gari licha ya kuwa ni askari. Baba yake pia alikuwa mkandarasi wa majengo wakati wa ukoloni na alifariki mwaka wa 1951. Ukiacha pesa alizoacha kwenye akaunti, Mzee Azizi Ali aliacha pia nyumba nyingi katika maeneo mengi ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, magari ya kutembelea na magari 7 ya kubebea kokoto na mchanga. Dossa ndiye aliyerithi mali hizo zote kwa sababu alikuwa ndiye mtoto wa kwanza wa Mzee Azizi Ali. Rafiki zake wanasema walikuwa wakimuona tu Dossa ameingia sehemu, kila mtu alikuwa anapumua, kwani watakula na kunywa kwa furaha hadi wakampa jina la utani The Bank. Umuhimu wa Dossa kuelekea Tanganyika huru. Dossa alianza kuingia kwenye harakati za siasa ya ukombozi wa Tanganyika tangia enzi za Tanganyika African Association, yani TAA. Kipindi hicho chama kilichoongozwa na Mwalimu Thomas Plantain kama rais na Mzee Clement Mtamila akiwa katibu. Hawa ndio viongozi wa kwanza wa chama cha TAA. Chama cha TAA hakikuanzishwa na Nyerere. Hiki chama Nyerere alikikuta tayari kimeanzishwa baada ya chama kuzorota na kukosa malengo ya kudai uhuru wa Tanganyika. Dossa na wenzake akina Abdul Wahid Sykes, Hamza Mwapachuo na Dr. Vedasto Kyaruzi walifanya mapinduzi ya uongozi wa TAA na kumfanya Abdul Wahid Sykes kuwa katibu wa TAA na Dr. Vedasto kuwa rais. Mwalimu Nyerere alipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza mwaka wa 1952 kama mwalimu wa shule ya St. Francis, kwa sasa Pugu Sekondari, hakuna mtu aliyekuwa anamjua mjini au kupata kusikia habari zake katika ulingo wa siasa, isipokuwa kuna mtu anaitwa Kasela Bantu. Huyu Kasela Bantu, huyu jamaa peke yake ndiye alikuwa akijuana na Nyerere kwa sababu walisoma wote siku nyingi. Sasa huyu alikuwa anajuana na kina Dossa Azizi Ali, ambapo sasa Kasela Bantu alimtambulisha Nyerere kwa Abdul Wahid. Wakati huo Abdul Wahid Sykes alikuwa rais wa TAA. Sasa kupitia Abdul Wahid Sykes ndipo Dossa na Nyerere wakafahamiana pia. Alivyotambulishwa Nyerere mara moja akajiunga na baraza la siasa lililokuwa likifanyika mtaa wa Mbaruku nyumbani kwa Dossa. Sasa ikawa kila Jumapili Nyerere anaenda akitokea huko Pugu, na alikuwa akimtembelea Abdul Wahid Sykes na Dossa. Dossa alikuwa anawapitia viongozi kwenda kwenye mkutano kwa kutumia gari yake, huku akipiga honi ili mtu atoke waende mkutanoni. Mwaka wa 1951 Dossa Aziz pamoja na wapigania uhuru wenzake mashuhuri akiwemo Chifu Kidaha, Makeia Liwali, Justino Mponda wa Newala, Dr. Joseph Mtahangarwa, Chifu Abdili Shangali wa Machame, Chifu Thomas Maraleli wa Marangu, Chifu Adam Sapi Mkwawa, Chifu Haruni Msabila Lugusha, Dr. William Mwanjisi, Abdul Karim Karimjee, Liwali Juma Mwidadi, Stefani Mhando, Ali Sykes na Abdul Wahid Sykes. Dossa Azizi Ali alikataa mpango wa dhuluma uliosukwa na aliyekuwa mjumbe wa baraza la kutunga sheria la kikoloni VM Nazerali, akimuomba awashawishi wenzake kuunga mkono juhudi za chama kingine tofauti na chama cha TAA kilicholenga kusimamia ukombozi wa Tanganyika. Baadaye mwaka wa 1953 Dossa Azizi Ali, Abdul Wahid Sykes, Ali Sykes, John Rupia na Mwalimu Nyerere waliunda kamati ya siri kuifanya TAA kuwa chama kamili cha siasa, na baadaye kukaundwa kwa TANU Julai 7, 1954. Dossa Azizi Ali alitoa pesa mfukoni mwake kulipia bili kila siku, ikiwemo bili ya hoteli iitwayo Princess Hotel iliyopo Mnazi Mmoja, sehemu ambako Nyerere na wenzake walipatumia kuhutubia wanatano na baadaye kupongezana na kufanya tathmini ya chama. Dossa alilipia huduma zote za chama bila kuchoka kwa miaka yote hadi Tanganyika ilipopata uhuru chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere. Dossa alikuwa mfadhili mkubwa wa TANU kipesa. Kwanza alianza kuwa dereva wa Mwalimu Nyerere, akimwendesha sehemu mbalimbali za nchi kuhubiri ukombozi wa nchi ya Tanganyika mpaka TANU ilipokuja kumwajiri Saidi Kamtawa kuwa dereva wa Mwalimu Nyerere. Pia Dossa ndiye aliyetoa gari yake kuipa TANU na baadaye ikaja kuwa gari ya mwanzo kumilikiwa na TANU katika shughuli zake za kuikomboa Tanganyika kutoka kwa Waingereza. Nyumbani kwa Dossa ndiko palipokuwa na baraza la Taa, mahali ambapo Nyerere pamoja na wanasiasa sio wa Tanganyika tu bali na Waafrika kwa ujumla walikuwa wakikutana kila Jumapili kupanga mikakati ya kumng'oa Mwingereza katika ardhi ya Tanganyika. Na hapa ndipo pia Mwalimu Nyerere alijifunzia siasa, na Dossa ndiye mtu aliyemwambia Mwalimu Nyerere kuwa asivae tena kaptula na soksi ndefu mpaka magotini mbele za watu, kwani yeye siyo mwanafunzi, ni mtu mzima. Na tayari alikuwa mtu mwenye ushawishi na alikutana na watu wa aina tofauti kwenye heshima, hivyo avae kiheshima, aachane na mavazi ya kishule shule. Akampa pesa ya kwenda kununua nguo za maana. Hatimaye Mwalimu Nyerere akaanza kuvaa kiheshima. Msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende. Facebook Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Mwandaaji wa makala hii ni Ukombozi wa Kifikra.